Have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well.
Maisha ya zamani, lakini maisha ya leo inataka kufungua wewe.
Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani.
Yes.
Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake.
Baada ya kubatizwa na Yohana, Biblia inasema Yesu akaanza kuona mbingu ikapasuka, halafu akaanza kuona Roho Mtakatifu ikaanza kushuka. Nataka nikwambie mji huu Yesu nataka ashuke ndani. Haya wale waliofunga watoto wenyewe, Yesu atanyosha mkono juu yao. Wale waliosema biashara yako haitaendelea, kwa jina la Yesu itaendelea. Yesu anataka ageuze kila jambo. Haleluya. Ndio nakwambia leo, kama umekuja na magonjwa, hata sitaki kukugusa, nitaomba mara moja, hiyo ukimwi itakuacha. Haleluya. Hata iwe kifaa kikuu kiko ndani yako kitakuacha leo.
Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Yaani sauti ikatoka kwa wingu ikisema, huyu ni mwanangu nimependezwa naye. Amen. Yaani sauti ya Mungu ikatoka, huyu ni mwanangu. Nataka nikwambie, sauti ya Mungu inapotoka, wewe hata umefungwa wapi, utakuwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ukiona vita vimepigana juu yako, ukiona vita vinatokea, uelewe baraka yako imefika. Haleluya.
Mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40 hali akijaribiwa na Shetani.
Yaani wakampa shetani kumjaribu, kwa maana yake wewe unapoona imani yako imesimama, jaribu kukuja. Kama umeokoka vizuri, majaribu kwa nyumba yako imefanya imejaa. Unaweza kuanza kulia. Mimi ndio siwezi lia. Unaweza anza kulia tabu zako. Amen. Unapoona Yesu unapokaa ndani ya maisha yako, tuna watu wengine wanaweza kuona wewe uwezi, lakini Mungu akikuahidi kitu atakupea. Hata kama ulikuwa una nyumba, Mungu atakupea nyumba. Kama una mtoto, Mungu atakupa mtoto. Wale walikuwa wanakucheka watakusalimia kwa nini? Haleluya. Nimewaambia ni neno tofauti kidogo. Haleluya. Unaona moto anapotokea na kuambia na sasa ni huko. Alikuwa raha, sasa ni huko. Kwa maana tumbo iko kama yangu. Chakula chochote sasa ni huko. Huko kwa tumbo kumepita hapa kurefu kweupe. Yule watu wanatembea wakisema hati tunataka mtumishi wa Mungu mrefu wa tumbo. Ni mrefu sana. Amen. Wakija anasema huyo mfupi hapana, nataka wa tumbo. Baada ya kuitwa, nataka nikwambie maisha yako itaenda kuchange. Na nakwambia baada ya kuchange utajaribiwa vile Yesu alikuwa jangwani, watu wataongea kwako maneno mengi. Ulifika wapi? Ulienda wapi? Ni Yesu ndiye yuko mbele yako. Ulikunywa dawa gani unipeleke? Huyo ni majaribu kwako. Wewe mwambie tu tafuta Yesu, Yesu atakuachilia. Amen.
Naye alikuwa pamoja na wanyama mwituni, wa mwituni na malaika alikuwa wakimhudumia.
Yaani ako na wanyama lakini malaika wanafanya nini?
Wanamhudumia.
Nataka nikwambie ukiwa kifungo uelewe malaika wanakuhudumia, wewe ukaa hapo peke yako. Amen. Unakaa kati wa watu wasiomjua Mungu, lakini nataka nikwambie malaika watafanya nini?
Kuhudumia.
Haleluya. Watakuhudumia. Amen. Ile duka hapa watakatifu wanatuhudumia.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Yes.
Akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Yaani Yesu aliwafundisha tubuni na mkuamini Injili. Yaani Yesu akawaambia ufalme wa Mungu ushatimia. Nataka nikwambie mji wa Namboboto, Yesu anasema ufalme wa Mungu imetimia. Amen.
Amen. Kama ni baraka yenye uliona mtu alisema, oh, dini yangu, toka kwa dini, nataka ubarikiwe. Haleluya. Baraka yako ishuke kwa nyumba yako, ishuke kwa watoto wako. Laana zenye walifanya wasipate kazi na wamesoma, kwa jina la Yesu wanapata kazi. Haleluya. Wale mapepo walioingiza kwa watoto wako, wao washerati, tutavunja madhabahu, usherati itaenda, chama itaenda, watafunguliwa.
Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa charifa baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Yaani walikuwa wavuvi, Yesu akapita akawapata. Yesu akikupata kama una shida, yaani atakwambia nifuate.
Yesu akamwambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Yesu akamwambia njooni mnifuate, mtakuwa wavuvi wa nini? Haleluya. Watu unaweza kuwakula na samaki.
Hakuna.
Wewe unaweza fuata mtu na samaki, unawacha samaki unamfuata. Hatu mvuvi wa nini? Unaweza kula mtu. Anajua wao watu ndio watamhudumia. Amen. Vile tumekuja hapa tukikula, au ndio watu walikuwa wanasema. Amen. Watamhudumia. Nitaka nikwambie Yesu wa Nazareti huyu napozungumzia, hata kama umefungwa umekwama wapi, utafunguliwa. Haleluya. Baada ya kuchekwa utakaa ukiangalia TV pande hii, unaangalia pande hii, unaona hii ufa iko pande hii, ukiangalia chini chai iko hapo kwa thermos, si utasikia vizuri? Haleluya. Amen. Mgeni akuja kwako hata haja hata kuakiza gasi, wewe kazi yako ni kutoa kwa kabati, unafanya nini? Maisha yako yanakuwa mbaya, si ni mazuri? Ilikuwa mazuri bwana, kama ametenda kwa kanisa pia ni vizuri. Unakaa kama mtu wa Mungu. Amen. Nataka nikwambie watu waelewe Yesu wa Nazareti, yeye anabariki na anakuinua. Amen. Haleluya. Pigie Yesu makofi kidogo. Kwa maana nikumbuka neno moja wakati kanisa ikijengwa alisema ni kubwa sana. Daktari huyo wa kasi, daktari Dr. Amos na Dr. Jambo akasema hao watu tutatoa wapi? Sasa tena saa hii daktari utafanyaje? Bado iko shamba. Unasikia jibu yenye anasema? Bado iko shamba. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya kazi hiyo. Nashukuru Mungu kwa ajili Yesu atawapa kitu. Amen. Heri wewe unapoingia hapo unatoa na unanyamaza, baraka zako zitarudia mara 700. Wacha ule anaingia na naongea ongea, atarudi na maongeo, kipawa chake ni maongeo, wacha ataenda na hiyo kipawa. Lakini wewe mwenye unafanya na kutenda, ishara zako ziko mkononi mwako. Utanyosha mkono na unabarikiwa.
Yesu akamwambia, mnifuate. Mara wakaacha nyavu zao wakamfuata.
Wakamfuata, wakawacha nyavu zao.
Akaendelea mbele kidogo.
Tuna watu wanaenda kanisa na nyavu zao, wanasema wacha nyavu na unaenda nifuate, na nyavu ziko huko. Haleluya. Biblia inasema wale waliwacha nyavu hakupeleka nyumbani.
Aliacha. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Wakamfuata, waliwacha baba yake, wale wajamaa wakienda kuhubiri Injili, waliwacha baba yake, waliwacha na wale walikuwa wafanyakazi katika chombo. Biblia inasema Yesu akawaambia mnifuate. Walifanya nini?
Walimfuata.
Tuna mtu aliyekuwa kwa kanisani hajawacha vitu vyake huko kanisani, huko kwa maneno yake ya zamani, huko kanisani unaendelea kutoa vihoho, huko kanisani unaendelea kufunga mtoto hilo huyu, kwa jina la Yesu toka huko. Haleluya. Wacha vyote mfuate. Amen. Wacha vyote fanye nini? Haleluya.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha.
Lakini Bwana wa majeshi, sijui ni kwa nini unasema hivyo. Bwana asifiwe sana. Anasema nisimamie hapo Mwimbe wimbo ingine. Yesu alipokuwa mji wa Yeriko, aliwatazama wafuasi wake waende mji. Mwimbe.
Aliwaamrisha wafuasi wake waende mji ulio karibu, wawalete punda waliofungwa. Yesu alipokuwa mji wa Yeriko, aliwaamrisha wafuasi wake waende mji ulio karibu, wawalete punda waliofungwa. Tumeamuriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mitaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeamuriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mitaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, nakuomba ukiniwezesha, unitie mafuta yako Baba, nitapanda milima hata na mabonde, kuhubiri neno lako Bwana. Baba, nakuomba ukiniwezesha, unitie mafuta yako Baba, nitapanda milima hata na mabonde, kuhubiri neno lako Bwana. Tumeamuriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mitaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeamuriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mitaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba, nakuomba ukiniwezesha, unitie mafuta yako Baba, nitapanda milima hata na mabonde, kuhubiri neno lako Bwana. Baba, nakuomba ukiniwezesha, unitie mafuta yako Baba, nitapanda milima hata na mabonde, kuhubiri neno lako Bwana. Tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeamuriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mitaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho wake Mungu alilia uchungu akiwatazama wafuasi wake. Minyororo za dhambi zimewazingira, siku zake Bwana zimetimia. Roho wake Mungu alilia uchungu akiwatazama wafuasi wake. Minyororo za dhambi zimewazingira, siku zake Bwana zimetimia. Naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mitaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeamuriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mitaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kuna wimbo mwingine muendelee nayo. Mwambie hiyo wimbo.
Wangu. Pure plenty Lord. Plenty.
Enyi watu wangu,
Msumari na yenye nyundo mukanipigilia. Pia.
Asante Mungu wangu. Asante Baba.
Nifanye nini nisinde ulimwengu? Nifanye nini nisinde ulimwengu? Kila pepo niweka hapo itaanza kwenda tu. Kila pepo likienda. Hata kama mmefungwa kuanguka na kutoka.
Nifanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba nisaidie. Nifanyeje nishinde ulimwengu? Nifanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba nisaidie.
Yote piga matawi yangu, piga matawi yote, moyo matawi, piga yote iliyo ndani yao. Biashara ingia mahali hapa. Kata minyororo, waliofungwa fungua, fungua waliofungwa, fungua wote, waliofungwa wote, toboa, toboa, kata waliofungwa, toboa, piga hiyo, piga hiyo, toboa, toboa.
Baba, amani.
Wewe ni Mungu, wewe ni Yesu, wewe ni Yesu, toboa kila mzigo, kila mzigo ndani ya mtu, vifungo vyote, toa vifungo, toa madai, toa vilio, toa vilio hiyo, toa hiyo vilio, moyo, moyo.
Yesu wa Nazareti, wewe ni kwa jina la Yesu,
Ishara baba, ishara baba, ishara baba baba, ishara baba baba, ishara baba baba.
Yesu Baba, mfalme wa amani, Roho wa Baba, Yesu Kristo, wa majeshi, Baba,
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unang'oa, unapepeta hata waliokuchukia. Piga huyo shetani, piga huyo ibilisi, piga huyo shetani, piga huyo shetani, piga huyo shetani, piga huyo ibilisi, piga huyo roho, piga huyo ibilisi, piga akipita piga,
kwa jina la Yesu, kwa
aliyeharibu vyombo vyetu, piga,
jina la Yesu,
chukua rungu, twanga hiyo, twanga hiyo,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
twanga hiyo.
kwa jina la Yesu,
Isalaba, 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 baba, ya baba baba, ya, ya. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, rejeshea watu, rejesha Bwana walionyang'anywa baraka, rejesha leo.
mfalme wa amani, mfalme wa amani, rejesha Baba, rejesha yeye, Bwana Yesu, rejesha Roho, Baba, Baba Yesu,
Na panga liko juu yao, weka panga yako, weka ng'oa hiyo, piga hiyo, piga kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, tunasema asante, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante.
amani, asante Roho Yesu, asante Mwana wa Mungu,
Haleluya! Kama umesema utaendelea kufungwa, sasa jela yote tumetoa ndani. Leo ni kila mtu kuwa huru. Nataka nikwambie saa ipo, saa imefika. Hata kipaa chako ulionyang'anywa itarejeshwa. Haleluya!
Na katika njia kwenda Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha.
Tuna vipaa watu walionyang'anywa, yote itarejeshwa leo.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi.
Yaani alikuwa kama mtu wa amri, kama sio waandishi. Yesu akafika Kapernaumu, akaanza kufundisha katika sinagogi. Biblia inasema alienda kwa sinagogi, hakuenda kufundisha mahali bila sinagogi, akaenda akafundisha. Yeye watu wakaanza kuona Yesu akitembea.
Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu akipaza sauti
Tulikuwa hapo kwa sinagogi na mtu pepo mchafu akipaza sauti. Nataka nikwambie leo hii, ikiweko pepo lolote litapaza sauti kwa jina la Yesu litaondoka. Kwa jina la Yesu litaondoka katika sinagogi.
akisema, tuna nini nao Yesu mwana wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza?
Una nini wewe Yesu wa Nazareti, umekuja kutuangamiza? Yesu ndio huyo.
Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoto.
Akamwambia fumba kinywa chako Okay.
Amen.
Yesu akamwambia wewe nani? Akasema nyamaza na nduru zako. Pepo yote inapopiga nduru, funga mdomo na ufanye nini? Uende. Hapa ni mahali pa Mungu.
Amen.
Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka.
Akaingia kifafa ndani, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Nataka nikwambie, ikikuingia kifafa itakutoka.
Amen.
Hata kama baraka yako ilikataliwa, itaingia kifafa, itakutoka. Hata kama Mungu wa mtu mwingine amefunga, nataka nikwambie leo hii itarejeshwa. Yesu atarejesha hiyo, atarejesha waliofunga watoto wako, watapokea mizigo yao. Watoto wako wanaenda kupokea baraka.
Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii.
Wakasema ni elimu gani mpya? Yesu akiingia maneno yake ni mapya.
Amen.
Yaani anapoingia kwako leo ni maneno mpya.
Amen.
Wakasema ni elimu gani hii mpya? Hata naamuru pepo linaenda. Nataka nikwambie leo hii, pepo iliyokaa hapa kwa jina la Yesu, funga mdomo na uende.
Amen.
Hiyo ndio huduma wa leo.
Sifa kwa Yesu.
Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya.
Yes.
Na mara walipotoka katika sinagogi walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohana. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa, na mara wakamwambia habari zake.
Yes. Yaani walimwambia habari zake, mkwewe alikuwa ameshinda corona, homa. Homa zinalalisha mtu chini. Ilikuwa corona imelalisha huyo. Yesu alipofika kwa huyo Mungu, Biblia inasema homa ilikuwa imemweka chini. Yesu alienda pale. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, corona iliondoka. Yesu ataondoa leo. Corona iliondoka. Yesu anabomoa corona. Yesu anabomoa corona leo. Yesu anabomoa. Yesu akabomoa.
Amen.
Akaenda akapata na homa. Yesu akaenda huko. Homa ilimamkalisha chini. Kama ile kanisa watu. Nikupona.
Akamkaribia, akamuinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia.
Yaani akamtumikia. Homa ilipomwacha corona, alimtumikia. Amen. Biblia inasema homa ilikuwa zamani. Si leo tunaongea kuhusu corona, tunaongea kuhusu Yesu alipoenda corona imelalisha mtu chini, alimwamuza.
Amen.
Sasa leo hii kama imekulalisha chini na wachawi, itakuondoka. Yesu ni mtu tofauti.
Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni.
Eh? Yes.
Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua.
Yaani pepo wanamjua, aliponya wengi. Nataka nikwambie mji wa Namboboto, Yesu ataponya wengi leo.
Amen.
Hata kama unasema wewe ni tasa, utafunguliwa. Hata kama unasema mtoto wako utamuona, kwa jina la Yesu utazaa bila kupasuliwa. Nataka nikwambie Yesu akaponya wengi, akafanya pepo akaza, hakukubali nikanena. Leo hii watu pepo walitanena, watu watafunguliwa. Walimfuata. Yesu alikuwa anaenda kukaa peke yake. Biblia inasema walimfuata. Nataka nikwambie unapomfuata Yesu, watu wataambia wanafunzi tunaogopa. Ila tunakuwa na Paulo, saidia huyu. Saidia. Paulo ndiye anafanya naomba yangu watu nyuma. Saidia. Sasa huyu ni Yohana. Bwana asifiwe sana. Nikitaka kukataa nasema hutaki lawama, weka watu Mungu alikuchagua. Amen. Nikisema nitachoka nasema ninataka uchoke ndio ufanye kazi. Huyo ni Yohana tena. Nani Yohana vile anamfanyisha kazi? Taki nilale. Nikiepa hataki.
Akamwambia, twendeni mahali pengine mpaka kijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo kwa nini nimekutokea.
Naye akamhurumia, Yes.
Akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka takasika.
Yesu anasema nataka takasika.
Na mara ukoma wake ukamtoa, akatakasika kumtoka.
Ikamtoka akatakasika. Haleluya. Leo hii ukoma wa magonjwa ulio leo ndani yako itaamuka, itakutoka, utatakasika leo. Hiyo ndio Yesu anatakasa watu.
Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, Angalia usiambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyokuamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao.
Ukitakaswa upelekee makuhani. Ile Musa aliamrisha kuleta madhabahu kutakasika kwako. Amen.
Amen.
Alienda mkono mtupu.
Aliyechinja alivyoamriwa na kuhani, alienda
Si Musa alikuwa amesema upeleke kitu kwa baada ya kufanya nini?
kutakaswa
Yesu alisema nini?
peleke kwa kuhani.
Kwa makuhani. Rekemo leka lan sorele nani? Amaro sama chile na lori sikena. Accordance another never power is a time of the land. But naelewa shida yako itaisha. Umeingia hapo, shida yako itafanya nini? Itaisha. Ambia jirani itaisha. Itaisha. Pigia sema makofi lakini. Shida yako leo lazima ishe. Yesu wako anatenda kazi yake.
Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kuitangaza neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali.
Yes. Walitoka kutoka kila Haleluya.
mahali.
Hata vile tuko hapa wametoka kila mahali. Na kila mtu atatakasika kwa jina la Yesu. Amen. Najua leo alitanena, hatakuwa na ukoma, huwa na kupea nyoka, nyoka itachinjwa. Hata kama ilikuwa imemwachia, yeye anakuja itaondolewa. Kama alikuwekea miungu yake leo inachinjwa. Yesu anaiondoa hiyo, inaenda. Haleluya. Nataka kukuambia Yesu atatembea moja kwa moja kukuachilia maisha yako yote. Amen. Mlikuja na masikio ya kusikilia, mkuka naye kae namna hiyo. Jipe moyo ukijua kile chochote wa ukimwi na nini, usiwaambie mtu, hiyo ni neno yako. Kili Bwana akishuka kwako na baraka zako utaziona mkononi mwa Mungu. Tuombe. Baba aliyejaa neema, Kristo anaweza, Baba Mtakatifu uliye mwema. Najua ni Mungu uliye Mungu Bwana. Baba ulinena nami ukaniambia mtu wa ukimwi asiwe na wasiwasi. Ukaniambia leo utaponya lolote litakayo kwa mtu. Ukaniambia wale waliofunga watu wataona uhuru wao. Baba ukanena nami ukasema leo ni siku ya ukombozi. Hata wale walioshindwa chini Baba watasimama. Wale magonjwa iliwashika Baba utatoa. Beresekini mesa nuteleva pa ye puriska riba glodeleva saya gloria pa ya verses. Yesu ni Bwana. Baba nataka ubomoe misingi. Mapepo iliyofunga watu. Nyumba zinakosa amani. Watu wanafunguliwa Bwana. Nyumba zinakosa amani kwa ajili ya wachawi na waganga, kwa ajili ya ukoo. Bomoa hiyo. Kwa ajili ya sawa. Pai diskote leva power glory leva sata. Riba glory leva sata no dela ndagela. Baba najua sasa imefika. Kukomboa watu wako. Kubomoa na kujenga. Chote kiliyofungwa ndani ya mtu. Iwe magonjwa yote fungua sasa. Iwe ya uchawi bomoa sasa. Iwe ya ukoo bomoa sasa. Iwe ya mapepo bomoa sasa. Iwe laana Baba bomoa hiyo. Boma bashidins. Magonjwa ya miguu. Angalia miguu hiyo. Ng'oa ndani magonjwa. Ng'oa ndani magonjwa. Ndani ya miguu yao. Wengine miguu inakataa.
Yesu leo fungua watu hawa. Wengine baraka zao zilikataliwa. Taka leo rejeshe baraka za watu. Hata kama mtu alinyang'anywa, Yesu amrejeshe leo. Kwa maana leo ni siku ya ukombozi. Wachawi Baba, piga! Chukua rungu, piga hiyo pepo, twanga hiyo pepo. Nguvu za wachawi hizo, twanga hiyo ndoto mbaya, choma hizo ndoto. Watu waliokufa ng'oa watu. Watu walioweka katika pombe kunywa, piga hiyo shetani. Palestine glory. Baba umeshuka, Roho wa Bwana Baba umeshuka, wachilia uponyaji sasa, wachilia ushindi sasa, wachilia baraka sasa, wachilia baraka sasa. Baba, toa hiyo kitu. Unapokutembea usimeze kitu, toa hiyo kitu. Inafanya wengine vifua vyao vinakuwa mbaya. Hiyo kitu toa kuanzia saa hii. Kitu waliokutupia hiyo toa, baba yangu. Toa kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu. Toa hiyo. Uchawi na uganga is attack. Nataka uchawi huo uanze kutoa. Chukua rungu sasa. Chukua rungu. Twanga mapepo. Twanga wachawi. Twanga ukoo. Twanga damu ya ukoo. Twanga hiyo. Twanga hiyo. Twanga hiyo. Twanga hiyo. Biashara ni wivu zote. Wivu za wanadamu. Nataka moyo wivu. Wanaonea wivu. Piga huyo shetani wa wivu. Piga ibilisi huyo. Piga huyo shetani. Piga shetani huyo. Piga huyo ibilisi. Piga huyo shetani. Wivu wa piga. Piga huyo. Piga huyo ibilisi. Piga huyo shetani. Piga huyo pepo. Piga huyo. Piga huyo. Piga uchawi. Chukua rungu, piga hiyo. Piga hiyo. Waliofungiwa baraka zao, wenye waliofungia, chukua rungu, piga hao watu, piga hao watu, piga hao watu, piga ibilisi, piga huyo shetani, piga huyo shetani, piga huyo. Watu waliogopwa, waliogopa ni nini? Leo wanapewa mwili mpya. Mtu aliyeogopwa, watu wanapewa mwili mpya. Yule aliyefanya mpya. Piga hiyo. Piga hiyo. Piga hiyo. Piga hiyo. Piga hiyo. These are the type. Daima na mmoja sasa. Ile pepo inachukia. Mwangalia ile pepo. Mwangalia ile pepo inaenda. Unaweza macho, angalia ile pepo washa. Piga! Piga huyo shetani. Piga huyo ibilisi. Piga huyo shetani. Bomoa hiyo. Bomoa hiyo ibilisi. Bomoa Gusa baba yangu, hiyo mwili gusa, hiyo bomoa, bomoa hiyo, bomoa hiyo, bomoa hiyo. Wote walio wadhaifu, wale walio wadhaifu, walio wadhaifu, ng'oa mapepo ndani yao, ng'oa laana ndani yao, ng'oa laana hiyo, laana za ukoo, ng'oa hizo laana, ng'oa wachawi hao, ng'oa hao Bwana, bomoa roho Bwana, bomoa hiyo. Kila siku mtu anakosa amani. Hakuna siku kwa nyumba yake ana amani. Mwingine anasema tu aruke kichwa. Pepo la kuruka kichwa, piga. Pepo la wazimu, piga hiyo. Pepo aliyomtumia wazimu, piga hiyo. Kwa jina la Yesu, bomoa hiyo. Kesho wangara bole sainota. Ibaka boseka katoken. Kinela kinela. Kinela para inele. Inele bole sata glory sata. Haipana baba glory. Wewe ni Mungu. Kuna wengine mipango yao wanapopanga inakansuliwa na wanadamu. Leo hii utafungua hiyo, fungua hiyo, hiyo mateso, ng'oa hiyo mateso, ng'oa hiyo mateso, kutakuwa na amani, ng'oa hiyo, ng'oa hiyo. Poresa ingala mansoro bomboro bosi. Tiba sore la pai dikilote glory sky. Amae kole menza glory bitai. Wewe ni Mungu. Wewe ni Yesu. Katika mkutano huu nimeona mkono wako. Kila mmoja aliyeingia akiwa na ukimwi, Yesu badilisha mwili huo, mpe mwili mpya, mwili ya kugonjeka funga wale vidonda ndani ya mdomo ng'oa, ukimwi ng'oa, kuanzia leo ng'oa hiyo. Ibako rikana na sore nenze glory time. Aimano gimase gimasogele na glory. Yeah. Pinendo pinendo kala masogele leo. Asante Yesu. Asante kufungua. Asante kuponya magonjwa. Asante. Mapenzi yako Baba yakatimie. Hai. Masibao. Funga.
Glory. Tampai ichitenza glory kinyenenza. Aimare leba saya. Hiyo jina navunja madhabahu. Biblia akaramaziri nenza glory leba sata. My honor is a price of glory leba sata. Vunja madhabahu. Ebesi alanda petenenza da kolenza parango loge nemenenda tao olobono olobono kiminenza glory Baba. Yeah. Vunja madhabahu ya watu walikuwa na misambwa. Vunja madhabahu watu wa chinyengo. Vunja madhabahu ibezo alele osore palangona salamo imenenenenene imene ibago soto apalana mte. Vunja madhabahu ebeko sakona paeno ainota tenzi. Vunja madhabahu ya mababu ambapo walikuwa wameweka macho mawe katika boma. Vunja hiyo madhabahu iseko palanonde akalanzo. Wale walikuwa na mkuki walikuwa watu wa chawi. Besore kama shonga netola masolonono. Ye pai ikeno ngongo ngesi ngendo kulumenza kidogo. Vunja madhabahu kolo ya mababu ile walikuwa katika maisha yao, walikuwa watu wenye mawe wanapokaa katika boma ile, ikawa na ufalme wa boma. Vunja madhabahu ibe kele maza inotolosano sapolongete nzanso. Madhabahu ya wivu, madhabahu ya kuto watu kubarikiwa, madhabahu ya watu kukufia kwa boma, madhabahu ya masangasi wale maisha yao bereso rodensi pa asifuate watoto wao. Vunja madhabahu ya watu wa zamani ebesa akala moserede ntambonde nsamba eki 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 kangongongesineto barasodensa gia. Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo. Hiyo ilikuwa konjo hiyo.
Ah, wachana na yeye.
Piga hiyo, piga yenu. Vunja madhabahu ya kupigana. Vunja madhabahu. Ishara hapa. Vunja madhabahu ile ilikuwa laana ya ukoo ya wachomba wale walikuwa na majini. Vunja hiyo madhabahu, watoto kutokusoma. Vunja hiyo madhabahu. Hiyo yo watu walikuwa wajinga yao. Sasa piga wajinga, piga wajinga, piga wajinga waliokuwa wamefungwa hao. Vunja wachawi usiku, vunja walikuwa wanafanya pia hao. Vunja madhabahu. Vunja madhabahu ya watoto kutokaa na amani. Vunja madhabahu ya watoto wao kufungiwa nje. Vunja hiyo madhabahu ya jamii. Vunja hiyo madhabahu. Ng'oa hiyo madhabahu ya ukoo. Ng'oa hiyo madhabahu. Hiyo nyoka ni kubwa. Chinja hiyo nyoka. Kwa madhabahu chinja. Hiyo siwache, chinja. Hiyo chinja, chinja tu. Nimesimama mbele yake, chinja. Chinja hiyo madhabahu. Chinja hiyo nyoka. Madhabahu ya ukoo. Chinja hiyo madhabahu ya ukoo ya nyoka hiyo. Piga madhabahu wale watu walikuwa wanazunguka. Vunja madhabahu ikedokanana sambone ya kupigana. Vunja madhabahu ya vita. Vunja madhabahu ibe ya maneno. Vunja madhabahu ike kolomo anata imedelese. Wale watu walikuwa na vitu vya kuweka, walikuwa na vitu vya babari, kulia waganga. Vunja madhabahu watu waliokufia nje. Vunja madhabahu wale walikufia nje wasipate watoto wao. Vunja hiyo madhabahu ipeso bando galana galekele nikono makenda pangala mapangala pangala. Vunja hiyo madhabahu, ng'oa hiyo madhabahu yote Baba, weka baharini yote. Vunja hiyo madhabahu. Watu waliokuwa kutokuana, watu wa kutokuelewana, watu wa kutowachoma, waliotangazwa wasiolewa, wengi walizikwa kwa boma. Vunja hiyo madhabahu ile watu huachana. Vunja hiyo madhabahu ya watu kujinyonga. Vunja hiyo madhabahu vitu waliojinyonga katika ukoo wao. Vunja hiyo madhabahu isifuate watoto wake. Vunja madhabahu isifuate jamii yake, isiyo kutoka kwa Ng'oa kabisa, ng'oa hiyo. Mwenye anafura huyo mtoe kabisa. Huyo alikuwa mganga, huyo mtoe. Mwingine alikuwa mganga hapo, ng'oa hiyo mganga, ng'oa hiyo madhabahu. Basi wewe mganga aliroga watu wengi, vunja hiyo madhabahu. Ije para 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 para, vunja hiyo madhabahu. Ege ege kanguluku kanguluku sirigini chomalaya, vunja hiyo madhabahu. Engere engere kalama sirigenza, vifungo vya watu kutokucheka, watu kutokucheka kwa boma lao, vunja hiyo madhabahu. Ihe ka ho ha hore amano amano kama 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 ti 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 agolo mukime bomele baba, vunja hiyo madhabahu. Ebolo ebolo kima soto aganga aganga kuguma kuguma kini mesegilo, vunja hiyo madhabahu. Ene kelenzo manonto abangono senga tolomonse pia is o amore le basata pa wachana na hiyo baba yote bahari kuanzia dakika hii umemaliza na madhabahu.
Mwingine.
Hii ni kuvunja madhabahu. Baba anasema navunja hiyo jina, jina waliompa wale alikuwa na kale baba yake. Vunja madhabahu ige kurini angana netuli apanganga somoti somoti apanga apanga apanga. Vunja hiyo madhabahu. Nataka baba maisha yake. Vunja madhabahu. Ibene ibene kala nono somono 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 kikine sikina mapo site no I want to Lord. This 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 advance. Vunja madhabahu ya majina waliomwita. Vunja madhabahu ya ukoo. Vunja madhabahu ya misambwa. Vunja madhabahu ilikuwa ngenge yako. Vunja madhabahu ya kutokukaa pamoja na kutulia. Shigendo sango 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 bara bara kibimono samo toto ine ne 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 sama sama ubunu dubishe tendo palanto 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 kalonde asongoni sangoni songoni kibinanoto. Vunja madhabahu ya wale watu waliokuwa wamemfunga nyumbani ili maisha yake sio na mtoto wala siolewe mali akikaa. Vunja madhabahu iwe kila saa kwenda huku na kule. Vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu hiyo.
Nguo, leta leso. Hiyo nguo.
Hiyo inafanya sikae kila mahali. Vunja hiyo, vunja madhabahu, vunja hiyo madhabahu, vunja madhabahu. Ile ilikuwa vitu vilikuwa vimemfunga. Vunja madhabahu hiyo ya ukoo hiyo, vunja ya misambwa, vunja ya kutokubarikiwa wale walikuwa wamemfunga. Vunja hiyo madhabahu wale walikuwa wamemwekea laana. Vunja hiyo madhabahu, vunja madhabahu ijele, vunja madhabahu. Nataka kiondoka hapo chini. Vunja madhabahu ya kutokupokea mtoto, vunja madhabahu ya kufanya siwa, vunja madhabahu ya misambwa, vunja hiyo madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu. Egeme egeme kama nasi nene kando sobere sabano te palama palama. Hiyo vitu ilikuwa ameweka kwa nyoka, kwa kumfungia kwa nyoka, ifunga hiyo nyoka, ifunga asikae vizuri hiyo. Hiyo nyoka nataka itoe sasa hivi. Hiyo nyoka, hiyo nyoka ndio nataka. Hiyo nyoka ni nani hiyo kubwa hiyo ndio ilikuwa imemfungia? Ilikuwa nani? Ilikuwa nani? Punti hiyo madhabahu. Hiyo nyoka mtoke, mtoke, hiyo nyoka mtoke. Huyo anaharibu mahali anaenda kuolewa. Wewe unaharibu kila siku leo na punja madhabahu hiyo. Punja madhabahu hiyo, maisha yake leo inafunguliwa upya.
Vunja madhabahu, toa hiyo mwili ilikuwa ndani kukataliwa. Vunja madhabahu ya kuona wale kupasuliwa. Vunja madhabahu ile walifanya wasiishi maisha mazuri. Vunja madhabahu ya ukoo ya manyanya, wale walikuwa na maneno yao, walikuwa na miungu yao, walikuwa na nyoka zao, walikuwa na misambwa zao. Vunja madhabahu. Baba, nataka leo hii vunja madhabahu ya kuanguka kwake chini, vunja madhabahu. Ege kala sele sale tene tale tene kalana some tai bano balongo sokolomo serbe talomo. Baba, Baba, vunja hiyo kabisa, vunja hiyo ndene hiyo, toa kitu mbele yake hiyo kabisa, endene endene, toa ndene hiyo, vunja hiyo ndene itoke na iende kabisa. Vunja madhabahu, vunja hiyo madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, ng'oa yote kabisa, mfanye mpya kuanzia leo, maisha yake iwe mapya. Vunja madhabahu ilikuwa sura lakini mbaya ndani yake. Vunja madhabahu ya kukataliwa, vunja madhabahu anapoenda mahali unakuwa na maneno. Vunja madhabahu kuanzia leo Baba, umpe moyo mkubwa, maana kutoka wewe hiyo Baba wa chama. Vunja madhabahu na utengeneze, mpe mwili mpya, mpe baraka mpya. Akiondoka hapa leo hii baada ya madhabahu, nataka kuona neno leo ulioniendeza. Miss, wewe si mdanganyifu, unaniambia wewe si mdanganyifu. Kuanzia leo baraka ndio hiyo, aende nayo, nataka sikie hao mpya. Bye. Tumela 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 tumela. Vunja madhabahu ya maisha yake, ilikuwa maisha ya ajabu. Vunja madhabahu hiyo ilikuwa mama baba aliyezaa mama yake. Vunja madhabahu ya uganga, vunja madhabahu ya watu kutangatanga, vunja madhabahu ya umalaya, vunja madhabahu mashangazi kufukuzia kwa boma, vunja madhabahu ibe sorene kalanzi kalanzi ang'ong'o ang'ong'o sengene sengene panonsi. Vunja madhabahu ya ujomba, vunja madhabahu ya ubabu, vunja madhabahu ile mtuko walikuwa wanafanya zamani, vunja madhabahu ya kunywa pombe, vunja madhabahu imesi imesi sango ang'ang'a kene kene somonomono donono dodo mponda igang'ang'a shingi shingi sopolo polo polo shikanti i unu i unu polensi polensi. Vunja madhabahu ya watu kuanza kutangatanga, watu kuwa malaya, watu wakaanza kufa kwa maboma. Vunja madhabahu hiyo, vunja madhabahu ee ing'eng'o sengo komononti akana ng'ong'ong'ong'ongo nyinyinyinyi. Vunja madhabahu ya kifo cha haraka, vunja madhabahu watu wana kifo vilivyo vinatokea. Vunja hiyo madhabahu ibese ang'anana ang'anana somonyo somonyo kenge kenge kanga nganga nganga ngenge. Vunja madhabahu mali aliolewa watoto wake chinguluho cha boma wakina Deitila wakina Osinya wale walikuwa katika boma hilo. Vunja madhabahu ya pachi, vunja madhabahu ya watoto kutokuolewa na kutangatanga, vunja madhabahu mtu hawezi tulia mali yako, vunja madhabahu isoso isoso bololo mashangazi wasioolewa, mashangazi waliokufia kwa boma.
Mama mazao waliokufia kwa boma, wale watu waliokufa katika ukoo huo, wale wauni walikuwa wanakaa boma hiyo. Funga madhabahu ilikuwa ya bangi ya mzee wake, funga madhabahu isifuate watoto wake, funga madhabahu. Yesu, Yesu, Orosi, Anano, Seke, Amo, Seke, Amo, Seke, Amo. Ya hasira, funga madhabahu ya hasira, funga madhabahu ya kuwa na hasira mingi, funga madhabahu ebolo, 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 pie engereko, funga kibao hiyo mabwana, funga madhabahu ya kiburi, funga madhabahu ile ya watu wa zamani. Pea watoto mwili mpya, pea yeye mwili mpya kuanzia leo hii. Inotole aole sangolo sembene samonotetu mana sibende milolo. Pa sema asante Yesu. Baba, takasa mwili huu na kushukuru Mungu kwa ajili Bwana. Mwili utakaswe kuanzia leo, siwe na mwili Baba mpya, awe na mwili mpya kabisa, watoto wake wao wapya, njia za watoto zifunguke, takasa, asichoke mwili kuanzia leo, uzima uwe naye. Bye. Navunja madhabahu ya Were ambapo ingulu wao waliweka mbuzi ndani. Kila mwaka walikuwa wanachinja hiyo mbuzi kwa ajili ya jina la Were. Pili olame kini neso ibine seti hiyo mbuzi ni lazima kila mwaka walikuwa wanamwaga damu hiyo, ili lazima mbuzi ichinjwe kwa ajili ya jina lake, kwa maana walimwekea mbuzi anaitwa Were. Leo navunja madhabahu ya Were ndani ya mama huyu, navunja madhabahu ya jina Were, navunja madhabahu ile ilikuwa ya mbuzi, navunja madhabahu hiyo baba umeizima mara moja, navunja madhabahu ya watu kwa boma kutokuolewa, wengi walikufia kwa boma. Navunja madhabahu ya wale watu wengine ambapo maisha yao ilikuwa hata hawana amani. Navunja madhabahu ya wale walikuwa waganga, ule nyanya alikuwa mganga. Vunja madhabahu ibe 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 kolosa ibe sandondo ibe ibe ile dedonto sandondo. Wewe ni Mungu sasa. Vunja madhabahu ya mganga huyo, vunja madhabahu sije kapata watoto wake, vunja madhabahu ya ulevi, vunja madhabahu ya bangi, vunja madhabahu ya wesi, vunja madhabahu katika ukoo wake watu wesi, vunja madhabahu ibese kalanze kalanze angono sambanda sambanda alogononse hemonotenda shomana kolonse aba ba ba kila. Asante baba yangu. Baba, hiyo madhabahu yako alikuja na imani kubwa. Vunja madhabahu mali aliolewa, vunja madhabahu aliolewa Bwana, vunja madhabahu wengine walizikwa nje, mali aliyouzwa kwao walikufia nje wakazikwa huko. Vunja madhabahu ya wale dada zao wengi wao, mmoja aliyokufia kwa boma wakazika hapo. Vunja hiyo madhabahu ya mababu, vunja hiyo madhabahu mali aliolewa baba, vunja madhabahu ya ukoo, vunja madhabahu ya wale watu kutokuoa, vunja madhabahu ya watu walikuwa wauni, vunja madhabahu ya majina ya watoto wake, vunja madhabahu ya jina ya ukoo, vunja madhabahu watoto kutokubarikiwa, vunja madhabahu watoto wengine kutokusoma, vunja madhabahu ya ujinga huo ekose Ekose, ekose, nono, sando, palango, sanga, ing'eng'e, sombo, sombo, obo, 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 tamo, tamo, kolomosi. Vunja madhabahu ya watu wanapoolewa, watoto baba, ndoa zao zinakuwa kama mapepo. Vunja madhabahu iliyofunga watoto wasifunguliwe. Vunja madhabahu ya mashangazi, vunja madhabahu ya wale watu mababu na wanyanya itoke kati ya watoto. Vunja madhabahu ito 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 kolomo samone olodisikinene lodisikinene onona pa. Baba, nashukuru kwa maana ni Bwana. Najua watoto wake kuanzia leo watakuwa wapya. Baba, unasema kuja na imani, imani yake imefungua boma lake yote. Baba atakuwa mpya na watoto wake atakuwa mpya. Baraka za watoto zitashuka kabisa. Wewe ni Mungu, nimeshukuru. Baba, takasa mwili huu anapotoka hapa, asichoke tena, awe na nguvu ndani ya mwili huu. Baba, hiyo vitu vinapoendelea kwenda, Baba, vimeisha Bwana.